Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Inapofika tarehe 5 itakuwa na miaka 47 tangu kuzaliwa kwake. Kwa hiyo tuko hapa tunaanza kuadhimisha kama jumuiya, lakini baadaye tutakuja kufanya kilele kwa Chama cha Mapinduzi. Tumefika maadhimisho haya kwa kuadhimisha kwetu kwa kupanda miti kama ambavyo tumeanza na hilo zoezi na hatimaye tumelikamilisha. Lakini la pili, mama yetu mgeni wetu atazungumza nanyi kwa yale ambayo yamekusudiwa kusemwa katika maadhimisho haya.
Ya miaka 47 ya CCM ni kazi iendelee, shiriki uchaguzi kwa uadilifu. Kazi iendelee, shiriki uchaguzi kwa uadilifu. Naomba tuseme wote, kazi iendelee, shiriki uchaguzi kwa uadilifu. Nadhani kauli mbiu hii imewekwa mahususi kabisa. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Ninachowaombeni wana CCM, hebu tuweze kuhamasisha watu wajitokeze kwa wingi. Kwanza tujitokeze kwa wingi katika kugombea, sio wana CCM tu, hata sisi viongozi. Kama kuna umuhimu wa kuweza we kugombea, gombea. Kama hakuna umuhimu, hebu hamasisha wajitokeze watu wazuri waweze kugombea. Lengo letu ni nini? Lengo letu Chama cha Mapinduzi, tushinde serikali za mitaa kwa 100%, na hiyo inawezekana. Kwa maadili umekuwa mwingi, walimu ndio tunaowategemea muweze kuwalea hawa watoto katika maadili mema. Kwa hiyo nawaombeni walimu wa shule ya msingi Imbele, tujitahidi katika masomo yetu. Mojawapo jambo jingine ni kuwalea hawa watoto katika maadili mema. Hatutaki tuje tuwe na taifa ambalo sio zuri baadaye. Hawa watoto ndio taifa la kesho. Tunataka tuje tuwe na taifa zuri. Mambo ni mengi sasa hivi, kuna mambo ya ushoga, haya mambo haya ya utandawazi nayo yanaharibu watoto.
Shule hii ya Imbele tumekuwa tukipanda miti mara nyingi. Tumeanza kupanda miti tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka wa 2023. Tunafanya uzinduzi wa ujenzi wa shule hii. Tulipanda miti zaidi ya 223 na kuwa pia tumepokea viongozi wengi kwa ajili ya upandaji miti. Mkuu wetu wa mkoa amepanda miti, na sisi hapa katika eneo letu tunao utaratibu wa kuweka vibao vya kumbukumbu. Kwa hata hivi ambavyo mwenyekiti wetu wa wilaya amepanda, tutakuwa na kibao maalum cha kumbukumbu tutakiweka.
Kwa kata yetu ya Minga tunajivunia kuwa na shule ambayo tunasema ni ya kisasa, na sisi walimu tunafurahi kufanya kazi katika mazingira haya mazuri. Kwa hiyo, ndugu mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi, nipende kukutoa hofu tu kwamba sisi watumishi tuko pamoja na serikali ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu huwezi kumsema vibaya mtu anayekupa mkate, utakuwa ni mtu ambaye akili haziko sawa sawa. Kwa hiyo tuko pamoja na tutaendelea kuiunga mkono serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.